Wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasunga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777015278.
Na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
Bei sawa na bure. AJ Land
ni kwa ajili yako.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasunga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777015278.
na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
Bei sawa na bure. AJ Land
ni kwa ajili yako.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasunga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777015278.
na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
Bei sawa na bure. AJ Land
ni kwa ajili yako.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasunga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777015278.
na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
Bei sawa na bure. AJ Land
ni kwa ajili yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona mmepoa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Naogopa kidogo. Nimepata kuzungumza na watu tofauti kidogo. Naitwa Shamira Mshangama, ni mwasisi na mkurugenzi wa taasisi inaitwa Mwanamke na Uongozi. Na mada yangu ya leo nimekuja kuzungumzia masuala ya mwanamke na uongozi. Na nadhani leo nimepata hadhara nzuri ya kuzungumzia hii mada kwa sababu watu wengi wananipaga changamoto kwamba wewe binti wa Kiislamu una taasisi inaitwa Mwanamke na Uongozi, wakati dini imekataza wanawake kuwa viongozi. Kwa hiyo nadhani leo tuna viongozi hapa ambao wanafahamu vizuri, watalizungumzia. Lakini Mwanamke na Uongozi ni nini? Mwanamke na Uongozi ni NGO kwa maana ya Non-Governmental Organization, taasisi isiyokuwa ya kiserikali, na kazi kubwa tunayofanya ni kuwahamasisha wanawake na viongozi, wanawake na mabinti kuwa viongozi. Na sisi tunapozungumza uongozi tunazungumza kuanzia kwenye ngazi ya familia. Na kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye anafahamu ni kitu gani cha kufanya sahihi na kuwahamasisha watu wengine wafanye. Na sisi tunapozungumza uongozi tunaamini kwamba dada ni kiongozi kwa sababu dada ana wadogo zake anawalea. Tunaamini mama ni kiongozi kwa sababu mama ana watoto anawalea. Tunapozungumza bibi, shangazi, mwanamke yoyote ambaye yupo kwenye jamii, sisi tunamuona kama kiongozi. Kwa hiyo tunapozungumza mwanamke na uongozi tunaanzia hapo. Wewe kama mwanamke ambaye umekaa hapa, unafahamu jukumu lako kwa watoto ambao umewaacha nyumbani au watoto ambao unategemea kuwapata baadaye? Kwa hiyo hiyo ni mwanamke na uongozi kwa ufupi, lakini pia tunaenda kwenye siasa na tunaenda kwenye uchumi kwa sababu tunaamini dunia ilipo sasa hivi, tusipokuwa na wanawake viongozi, hasa sisi wa Kiislamu, kuna masuala ya wanawake wa Kiislamu hayatazungumziwa. Mimi nashukuru leo nimebahatika kuwa kiongozi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi, lakini pia sasa hivi ni mkurugenzi na ninafanya kazi mbalimbali ikiwemo wanawake ambao wanafahamu Superwoman ya Wasafi, mimi ndio naisimamia na kuiratibu. Nimeona ni jinsi gani mimi kama binti wa Kiislamu ambaye nimeamua kusimama kuwa mfano kwa mabinti wengine wa Kiislamu, nimeweza kuwafikia wasichana wengi na wanawake wa Kiislamu na kubadilisha mitazamo yao. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini niwaambie kitu kimoja. Nimeona dada hapa anachukua video, anapiga picha. Huo ndio uongozi ambao sisi tunauzungumza. Hebu tumpigie makofi dada. Watu walikuwa wanaamini kwamba kazi ya kupiga picha hii, kuchukua video ni ya wanaume, lakini sasa hivi kuna wanawake wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuchukua nafasi hii kuwaeleza mabinti na wasichana vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvizungumzia, nimeona kaka amevizungumzia sana. Jamani, kuna vitu hatuwezi kuvifanya tukafanikiwa kama kuna vitu hatujaviweka mbele. Cha kwanza ni ibada.
Haijalishi wewe unaishi maisha gani duniani, kuna maisha baada ya dunia. Na hapo ndo tunatofautiana watu wengi. Kuna watu wananiuliza, mimi umeolewa binti mdogo miaka 25, unafanya kazi zako na harakati, kwa nini umeolewa? Mimi niliolewa kwa sababu nilikuwa naamini kuna maisha baada ya duniani. Umeelewa eh? Kwa hiyo na mabinti ambao mko hapa, yani usidanganyike kwamba eti mimi siwezi kuolewa, nataka sijui niwe na magari, sijui niwe mbunge, sijapata magari mazuri, sijui sijapata pesa. Utakufa, utaacha pesa zako, utakufa, utaacha magari yako. Lakini kama ulikuwa unafanya mema, utakuja kuwa hurain. Kuna mtu hajui hilo? Umeelewa eh? Kwa hiyo zinaa inaongeza nuksi na zinaa inaondosha baraka. Mmenielewa? Nadhani mnanielewa. Nalimaanisha kwa sababu sasa hivi dunia inajaribu kufanya zinaa iwe jambo la kawaida. Lakini nadhani hapa wengi ni Waislamu na mnafahamu zinaa, tunapoizungumzia zinaa katika Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo tu mimi niseme, nichukue fursa hii kuwahamasisha wasichana na wanawake ambao wameshakuwa wana umri sahihi na wanaweza kufanya maamuzi. Kama kuna mtu anakupenda mwambie akuoe, kwa sababu utakufa, utakufa mzinifu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuzungumzia ibada. Ustaza ameizungumzia ibada kwa nafasi yake, mimi nimeizungumzia ibada kwenye nafasi ya zinaa, kwa sababu kama unakuwa unafanya unaswali lakini unazini ni uongo, na tunafahamu wote kwamba swala tano zinaondosha uovu, na uovu mkubwa duniani sasa hivi ni zinaa. Ya pili, marafiki. Jamani, tunatakiwa tuwe makini sana. Nilikuwa namsifia yule dada hapa wa picha kwa ametoka naye. Ya pili, nazungumzia marafiki. Unazungukwa na marafiki wa aina gani? Umenielewa eh? Maisha yetu sasa hivi tunayoishi yanategemeana sana na watu wanaotuzunguka pembeni yetu. Kwa hiyo wewe binti, wewe kaka, wewe dada, pengine unatamani kufanya vitu vikubwa vizuri sana, lakini marafiki zako wanakuvuta. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu tu, mimi nimekuja na marafiki zangu. Mmoja sio Muislamu, mwingine Muislamu, lakini nilipomwambia anakuja sehemu ya aina gani, nikampa baibui na mtandio akavaa, akasema twende. Kwa sababu ananisupport mimi ni rafiki yake, japokuwa tunatofautiana kwenye dini, lakini kuna vitu tunasapotiana. Jiulize na wewe, rafiki yako uliokuja naye hapa ni rafiki wa aina gani? Yaani kabla mimi sijazungumza mengi, mchukue rafiki yako kichwani mwako, afu mjadili. Rafiki yako atakusaidia wewe kuingia peponi? Rafiki yako atakusaidia wewe kufikia malengo yako? Au rafiki yako ndio yule anakupa ratiba tu za vigodoro, sijui kuna kutunza mwali, sijui kuna kufanya nini? Umenielewa eh? Kwa hiyo mtu anayekuzunguka pia ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Lakini kitu cha tatu ni swala zima la kujielimisha. Kaka alizungumzia sana kujielimisha, lakini watu wengi wanadhani kwamba elimu ni kusoma, kuwa na degree, elimu ni kusoma labda kuwa na masters, lakini elimu hasa ya mtoto wa kike, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kama ufahamu vitu vingi. Hata kwenye dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha kwanza aliambiwa nini? Ikra, soma. Kusoma sio lazima kuwa umeshika masters zote kichwani, umesoma sijui mpaka masters. Kusoma ni jinsi gani wewe akili yako umeiruhusu kuvipambanua vitu kwa haraka zaidi. Na hiyo inatokana na sababu nyingi. Ya kwanza ni kujihusisha na masuala kama haya ya kijamii. Umesikia kuna kongamano, nenda kajifunze. Kuna mtu, mimi ninapenda pia kuchukua nafasi hii kumshukuru dada ambaye amenialika, kwa sababu hatukuwa tunafahamiana, lakini alithubutu kunitafuta. Mimi naona huyu dada ana elimu, hata kama pengine nimemzidi kwenye elimu yangu, lakini aliponialika mimi niliona huyu dada anajitambua. Jifunze, binti wa Kiislamu, binti wa kidunia ambaye sio Muislamu namaanisha, jifunze. Yaani maisha yetu yanategemeana sana na kitu ambacho kipo kwenye kichwa chetu. Kichwa chako unakiweka nini kila siku? Umenielewa eh? Kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa vitatu, lakini kitu kikubwa cha nne, tujiamini. Tujiamini, yani tusiwe na uoga tu, yani tusitengenezee mitazamo kwamba binti wa Kiislamu ni binti dhaifu ambaye hawezi chochote, ni binti ambaye hawezi kuzungumza, ni binti ambaye hasomi, hapaswi kusoma. Tutoke kwenye huko tulikotoka, alafu tujitahidi kukimbizana na dunia, si kwa maana ya kwamba twende na dunia inavyotaka, Lakini tusijaribu kuonekana, yani tusionyeshe watu kwamba Uislamu ni dini ambayo imemweka mwanamke kiumbe dhaifu sana, kwa sababu mimi huwa nagombana sana na watu na nabishana nao, kwa sababu nabahatika kwenda makongamano nje ya Tanzania, lakini pia ndani ya Tanzania. Yani kuna watu wanapoamua kuzungumzia masuala ya wanawake wanauona Uislamu ni uadui, unaelewa eh? Kwamba Uislamu umesema hivi, Uislamu umefanya hivi. Lakini sisi mabinti wenyewe wa Kiislamu na wanawake na viongozi mbalimbali, hata wanaume, tuna uwezo wa kuiaminisha dini. Mimi naambiaga watu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumuonea mja aliyemuumba. Naelewa eh? Kwamba Mwenyezi Mungu hawezi tu eti akawaweka mabinti wa Kiislamu duniani alafu ndio wakawa watu kwa ajili ya kuonewa, kwa sababu watu wengi utasikia wanasema mabinti wa Kiislamu bwana wanaolewa wakiwa wadogo, dini imesema hivyo. Naambia hapana, dini imesema kabisa kwamba atakapokuwa tayari kimwili na kiakili binti anapaswa kuolewa atakapokuwa amevunja ungo. Kwa mimi napenda kuchukua nafasi hii kuambia mabinti wenzangu wa Kiislamu, samahani wakaka sijawazungumzia sana kwa sababu mada yangu ilikuwa ni mwanamke na uongozi. Tujielimishe. Yaani tuwe wanawake wa Kiislamu ambao tunafahamu Uislamu unasemaje, ili tunapoenda kwenye watu wengi wanaojaribu kuonyesha kwamba Uislamu sio kitu duniani, hasa linapokuja swala la wanawake, tuwe na hoja za msingi za kuutetea Uislamu.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasonga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba.
Na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasonga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 07.
Na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
AJ Land Development Plan ni wauzaji wa viwanja wapo Kigamboni jijini Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo: Mbutu, Kisarawe 2, Mwasonga Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777015278.
Na miradi ya viwanja ipo na Pemba Mnazi.
Bei sawa na bure. AJ Land
ni kwa ajili yako.